Moja kwa moja basi ni wakati tupate kuenenda katika sehemu ya Vijimambo, na kuna tabia moja chwara ambayo basi ningependa tuweze kuangazia asubuhi ya leo. Naam, ushaipatana na mtu ambaye anakuja kwako, ni mtu ambaye labda ako na issues, anahitaji fedha, maybe mara moja, mara si moja, amekuja akakuitisha fedha, ukamsaidia. Akakuitisha wakati huu ako na issue hii, maybe ukamsaidia, maybe akasema anakopa, ukamkopesha na hata hakurudisha hizo fedha. La kushangaza ni kwamba kuna watu ambao akifika mahali baada ya kufanya hivyo anasahau. Then inafika wakati ambapo anahitaji hela. Akija kwako ana assume kwamba every other time lazima uwe na pesa. Anakwambia nikopeshe shilingi 1000, nataka kufanyia ABCD. Kweli kila anataka kufanyia is very genuine. Maybe ana mtu mgonjwa, maybe ana issue fulani. Lakini unapomwambia kwamba sina pesa, saa hii sina pesa, anaona, ana assume kwa akili yake kwamba unamdanganya. Kisa na maana anajua so and so lazima ukuwe na pesa 24/7. Kwa hivyo unapomwambia alafu anakasirika. Sasa hata kama ako nazo tuseme ama hana, whichever. Yani si ni zake. Yeye ndio akuamua kupatia ama asikupatie. Mbona asipokupatia unakasirika? Si ulimuomba kwa hisani ukamwambia nisaidie na fedha hizi nitakurudishia. Na labda pia kuna wakati ushaimuomba ukakosa kumrudishia. Kwa hivyo anaangalia, anaona hata kama niko nazo huyu ukimpatia zimepotelea pote. Kwa hivyo anapokatazwa unakasirika. Kwa nini? Si ni zake. Kwa hivyo basi ni tabia chwara kukasirika wakati ambapo ulikuwa unaomba. Mtu alishai kusaidia, si kwamba ako roho chafu. Kuna siku alishai kusaidia. Unasahau mazuri hayo yote. Sasa hivi unakasirika, unaongea vibaya, unarusha matusi. Ushaifika barabarani uko kwenye jam, mtu anatokea kule anakuja anakuomba, nisaidie na 50 bob ya kununua maziwa nikunywe. Unapomwambia huna, anaanza kutusi, ana click toka hapo ukiongea mbaya. Asifa alikuwa amekupatia. Kuwa na gari haimaanishi una pesa kila saa. Kuko na bodaboda haimaanishi una pesa kila saa. Kumevaa suti haimaanishi una hela kila saa. Wakati mwingine hauna. Kwa hivyo unapoambia mtu anakasirika, hiyo ni tabia mbaya. Na by the way, ulimpatia pesa akakuwekea ndio unaenda kuchukua, ndio unakasirika. Victor unaongea mbaya. Naam, lakini si ni ukweli. Kwa hivyo kukasirika kwa sababu hujapewa favor fulani, umeenda unataka kazi, kwa sababu hujapewa kazi unakasirika. Kwani lazima ungepewa? Unataka anko yako akulipie school fees ama ni whoever relative akulipie school fees. Akikosa kulipa unakasirika. My friend, it is not your right oh. Kukasirika huko ni tabia mbaya. Labda ungebadilisha tu attitude. Umwambie asante ama uongee vizuri ama umwambie it's okay, next time ikipatikana. You never know. Lakini basi umekasirika umeongea vibaya, next time basi atakusaidia kweli? Umeambiwa basi leo kazi haipo. Unaongea vibaya. Tabia gani? Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana na tabia chwara. VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara pantaka. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na tuzidi kusemezana zaidi. Mungu akutende wema tunapoendelea pale. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako pale chini na Mungu akutende wema tena zaidi. God bless you. Ni hapa ni VMM, napenda zaidi. Subscribe, eh? Haya. Sawa.